Natengeneza pizza, unga wangu ndo huu, naweka madonge yangu hapa. Inaweza katoka pizza mbili mpaka tatu. Kama ninavyofanya donge langu la kwanza. Inategemeana na unataka iwe na uzito gani. Kwa hiyo pizza ya nyumbani jamani. Pizza mwenyewe ukatengeneza nyumbani, pizza ikawa nzuri tu, na ya kununua inakawa sawa sawa. Unga unaweka kidogo sana kwa ajili ya isiwe ina maungaunga. Kwa hiyo unaweka unga wa kusukumia, sio mwingi, kidogo sana. Jitahidi unapokuwa jikoni kukalili hichi. Unga usiwe mnene, isiwe nzito. Yaani ile chapati yake ile isiwe nene, iwe nyepesi kwa ajili ya kuja kuumuka sana. Unapoweka kwenye moto itapanda zaidi, alafu itakushinda, itakuwa kama mkate tena, itakuwa sio pizza. Na pizza zinakuwa nyepesi jinsi tulivyozoea. Hapa naona inaganda, naona inaganda, ndio maana naweka unga kidogo kwa ajili isigande, isiwe inarudi ninaposukuma, namaanisha. Naona unga unatembea, isiwe inarudi. Yaani ukisukuma vile unaona inarudi, ukisukuma inarudi, lakini ukiweka unga kidogo hairudi na unalipata lile donge vizuri kabisa. Dakika chache naelewa ninachokifanya hapa ni kitu gani. Home pizza, home pizza. Hii pizza ya nyumbani inakuwa kama zile zile, kama muhimu tu ukiwa na vile vitu vya kutengenezea pizza, inatoka vizuri tu kama kawaida. Karai langu ninalopikia ni hii hapa. Inaitwaje? Kila mtu ataweka komenti yake hapo chini aseme hii inaitwaje. Hichi ndio kilio changu nachopikia, na nimepaka mafuta kidogo sana ili kuepusha isigande. Naona unga umekuwa saizi ya ile ambayo nimeweka. Jitahidi kuweka sawa kwa mkono ili iwe duara, ipate duara vizuri. Ikiwa kwa mfano umesukuma umekuwa mdogo katikati, unauongezea kwa staili kama hii, haina shida, inakuwa iko sawa kabisa. Hii ni jibini au tunahitaji chizi, lakini ni chizi ile kama ya kulia mkate maana yake. Wewe inanishinda kufungua. Ngoja. Tahidi kidogo. Ina maji ndio maana haifunguki. Imefungwa mpaka basi. Hii ni chizi, lakini ile chizi ambayo tunakula kwenye mkate. Kwa hiyo hii unaweza ukaweka kwenye viungo ambavyo ulivyopika, ambayo nitakuonesha hapa ni kiungo gani hicho. Hii hapa ni sauce. Naweza nikatumia tomato paste ya dukani nikakoroga kwenye kibakuli nikatia na hii ambayo ni ya jibini ya mkate, yani sijui inaitwaje hii. Kwa anayeelewa atasema hapo chini, yani cheese. Kwa hiyo unaweza ukakoroga tomato sasali ile au tomato paste kwenye kibakuli pamoja na hii, au ukatengeneza sauce mwenyewe nyumbani. Nyanya hii ni nyanya iliyosagwa na nikachemshia na chumvi. Kwa hiyo hii naipaka humu kidogo, napaka ili kuweka ile ladha kidogo tena, isiwe nyingi, isiwe nyingi. Unapaka hivi, unapaka hivi, na hakikisha kote imekolea, isiwe nyingi, yani iweke tu kidogo. Hii ni ladha. Alafu unapopika hii hakikisha chumvi isiwe nyingi, kwa sababu hii ina chumvi na yenyewe hii siagi. Kwa hiyo unaweka kidogo chumvi kidogo, kwa sababu hii hapa ina chumvi. Kwa hiyo na hii sosi yangu pia naweka chumvi kidogo. Hii sosi unaweza ukatia carrot, ukatia pilipili hoho na nyanya, ukablend, ukapika mpaka vikatoka yale maji. Kwa hiyo ikabakia nzito nzito kidogo, sosi ya nyumbani.
tofauti na ile sosi ya kununua ambayo labda tomato salsa hiyo ukakoroga, lakini ukifanya hii ya nyumbani inakuwa tamu zaidi. Naona mnaona stage inavyoendelea. Alafu baada ya hapo nachukua sasa nyama. Hii nyama nimeweka ya kuku pamoja na sausage na vegetable kidogo. Hapa sasa nitaweka juu ya ule unga wangu ambao umeungwa na hivyo vitu na vikorokoro. Unaweza kuweka vegetable nyingi, yani chochote unachotaka kuweka unachanganya tu. Jitahidi tu hii vegetable yako uliyotengeneza isizidi viungo, iwe na kapilipili kidogo. Hapo sasa nachanganya vizuri, una mix. Ukitaka iwe ya kuku peke yake inawezekana, ukitaka uweke iwe ya sausage peke yake inawezekana. Ni mwenyewe unavyojisikia unataka kufanya ipi, kwa ajili ya Ramadhani, kwa ajili ya chakula tu cha nyumbani, kwa wale wanajisikia kuliko kawa wanasikia tu jamani pizza pizza. Hata nyumbani unaweza ukapika pizza tu kama zile ambazo unaziona huko kwenye maduka au popote pale. Usitamani na wewe unaweza kuingia jikoni ukapika. Baada ya kuweka vegetable zangu na nyama, kilichobaki sasa naweka chizi iliyosagwa. Hii ni chizi iliyosagwa sawa sawa na chizi hii, lakini chizi hii wameweka maziwa na nini ikatengenezwa ikawa ya kulia mkate. Hii hapa ni chizi kwa ajili ya pizza, special kwa ajili ya vitu vya pizza. Naweka juu sasa, naweka juu. Hii ndio inafanya iwe pizza yenyewe kwa ajili ya ile kuja kushikana hivi, iwe na testi nzuri, iwe tamu kabisa. Hapa nina nyanya zangu, ni mapambo tu, napamba nyanya hapa. Kama una pilipili hoho unaweza ukapamba pia, lakini kama huna pilipili hoho isikusumbue, pamba kilichopo na itatoka vile vile kama chakula unavyokipenda. Naweka zaidi. Ukiweka zaidi cheese ndipo inapokuwa chakula kinakuwa kitamu zaidi. Yaani ndio utamu wa pizza uko hapo kwenye cheese. Hapa sasa nawasha moto ili jiko lipate moto, niweke pizza yangu iendelee, huku naitengeneza ya pili. Moto unaanza wa chini kwanza. Unaanza kwanza moto wa chini, na itakiwa niwashe dakika 5 kabla ya kumaliza kufanya hivyo ili jiko lipate moto. Kwa hiyo hapa naandaa nyingine ya pili. Hii ya kwanza tayari inaendelea kupanda hapo dakika chache. Sio lazima ipande, kwa sababu tu nimechelewa kuwasha moto pale, kwa hiyo imenibidi niweke pembeni kwanza. Naiandaa ya pili chap chap bila hata kuchelewa. Na hii ya pili imekuwa donge moja tu, imeshatosha tayari. Na maana kwa unga nusu unazitoa pizza mbili kama hizo, kama hivyo unavyoona hapo. Na maana unga wa ngano nusu, unga wa ngano ulitia chumvi, kamira, maziwa ya unga kidogo, na kama huna maziwa ya unga isikusumbue, sukuma tu, tengeneza kama hivi. Hakikisha unga wako unaupiga vizuri na mafuta ili usishikane mkononi. Kama nilivyowaambia, naweka unga ili ninaposukuma usiwe unarudi, ili usiwe nzito, iwe nyepesi. Home pizza hiyo, yaani pizza ya nyumbani tunaweza kutengeneza na ikawa pizza kama zingine. Kwa wale wote ambao wanasema naomba tujue kitu gani na kitu gani unafanya, unawekaje, jifunze hapa, isikusumbue. Kwa labda ni kitu kigumu sana, sio kigumu. Mwanamke jiko kama kawaida. Hapo ishakuwa tayari. Nachukua Langu la pili hapa nitafafanulia kwa nini nimeweka unga huu. Ni unga nimeweka kidogo na mafuta kidogo, ili mafuta yasizidi na wala unga usizidi, kwa ajili ya kuja kuitoa vizuri iwe inatoka. Ndio maana inaonekana hivyo ina weupe. Yaani sikusumbua, hata kama ikiwa imekaa vibaya unaweka tu sawa na mikono, wala haina shida, ila hakikisha mikono yako inakuwa.